Mtoto wa mwigizaji Monalisa ambaye anafahamika kama Sonia, baada ya kusota kwa siku kadhaa huko Ukraine alikokwenda kwa ajili ya kusoma, bahati mbaya ndo hivyo masuala ya vita ameingia hapo katikati, amefanikiwa kuondoka nchini Ukraine na kuelekea Hungary, Budapest. Sasa ameiweka hii kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambapo hapa ameweka tu location kwamba inasoma yuko Budapest, Hungary. Hungary na Ukraine ni majirani, ni nchi ambazo zipo karibu. So inaonekana kwamba amefanikiwa kuvuka na kuingia kwenye nchi hii nyingine baada tu ya kukimbia huko Ukraine ambako hali bado sio shwari. Ni Watanzania wengi ambao wamesota huko, na hivi karibuni tumepata taarifa kwamba kuna Watanzania wengi ambao tayari wameshaanza kuondolewa nchini Ukraine, wengine wakipelekwa Russia kwa ajili ya kuhifadhiwa ili tu kukwepa haya masuala ya vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Kwa hiyo hofu kubwa ya mama yake Monalisa ambaye alikuwa anaandika pia kwenye peji yake ya Instagram namna ambavyo anapata tabu kwa hiki kipindi mtoto wake kuwa katika sehemu ambayo sio salama, inaonekana sasa hivi itaenda kutulia kwa sababu tayari mwanaye amefanikiwa kuondoka Ukraine na yupo huko Hungary. Kuna video moja aliweka TikTok ikiwa inamuonyesha amekaa na watu wengine weusi wengi sana, nadhani kuna Watanzania na mataifa mengine. Ni kama kwenye sehemu tu walikuwa wamehifadhiwa, iliwekwa TikTok, ilikuwa imepata umaarufu sana pia huko mtandaoni. Kwa hiyo baada ya kukwama kwa siku kadhaa, inaonekana kwamba tayari amefanikiwa kuondoka kwenye nchi hii ya Ukraine na amekwenda huko Hungary kwa ajili pengine ya kupata hifadhi mpaka pale ambapo mambo yatakavyotulia. Mataifa mengi sasa hivi yamekuwa yakijitahidi kuondoa wananchi wao nchini Ukraine. Tumeona India pia, Ghana, Nigeria, Tanzania pia wameondolewa, wako Russia wengine, na bado jitihada zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba raia wa mataifa mbalimbali wanaondolewa katika nchi hii ili kuweza pengine kusalimika kutokana na hii vita ambayo inaendelea huko nchini Ukraine. Kwa hiyo watu kama akina Sonia na wengineo ambao walikwenda kwa ajili ya kusoma, sijui watafanyaje kwa sababu sasa hivi tena hawawezi kusema wana dili na masomo, zaidi tu ya kutafuta hifadhi na sehemu ambayo inaweza ikawasaidia kusurvive katika kipindi hiki kigumu ambapo kuna vita na hali bado sio shwari. Tuseme tu pole kwa wote ambao wako huko nchini Ukraine wamekwama, bado hawajafanikiwa kutoka, lakini pia ni habari nzuri kwa wazazi na ndugu na jamaa ambao ndugu zao tayari wamefanikiwa kuondoka katika nchi ya Ukraine kuelekea mataifa mengine. Lakini pia kwa mashabiki wa Sonia, nadhani sasa hivi kidogo pressure zinaweza zikapungua kwa sababu kwa hiki ambacho amekiweka inaonekana yuko sehemu salama zaidi. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.